Habari za saa hizi mpenzi msikilizaji wangu, naitwa Omary Yusuph, ndiye msomaji wako wa riwaya ya Taa ya Ajabu. Taa ya Ajabu ni riwaya ambayo imefanywa na mtunzi Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye nambari za simu 0689092982. Ndugu msikilizaji wangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila pasi na kumfikishia shukrani zetu kutoka Omary Yusuph Pictures, mwanadada mdhamini wa kipindi hiki Mona Saidi aliyeko Qatar Doha, anayeishi nchini Kenya. Salamu zangu zikufikie mwanadada wewe, tuko pamoja na wewe mdhamini wetu, asante sana. Hadithi ya Taa ya Ajabu ilipoishia katika sehemu ya 14, tutasikiliza kidogo kisha tutaendelea katika sehemu ya 15.
Rukoko, kwitile mkono kunalembwe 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 rukoko.
Zilisikika hapo kisimani kiasi kwamba Achiwalila alishindwa kustahamili hali hiyo. Kitu hicho kilimpelekea kupaza sauti ya kuomba msaada. Lakini wakati anapiga kelele, mbele yake aliona kundi la watu wasiopungua 10. Watu hao walikuwa wamevalia mavazi ya kiasiri, kasoro mtu mmoja tu ambaye alionekana kuwa amekula chumvi nyingi. Mtu huyo yeye alikuwa amevaa joha jekundu, huku mkononi kwake alikuwa ameshika mkongojo na mkono mwingine ulikuwa umeshika taa ambayo ilikuwa ni ya zamani sana. Huyo mtu aloshika taa hakuwa mwingine bali alikuwa ni yule yule ajuza aliyemtokea Achiwalila usiku wa jana alipotimliwa ndani akenda kulala juu ya kaburi la mama yake. Kwa hiyo Achiwalila alipowatazama wale watu hakuweza kuwajua zaidi, alimkumbuka yule bibi aloshika taa usiku ule. Woga ulimjaa yatima huyo, akatupa ndoo ndogo alokuwa ameishikilia mkononi na kutimua mbio. Lakini wakati anatimua mbio, ilisikika sauti ikimwambia yatima Achiwalila,
Achiwalila mjukuu wangu, chukua itakuwa mkombozi wako mjukuu wangu.
Hapo ndiko tulikoishia katika sehemu yetu ya 14, na sasa tuendelee katika sehemu ya 15, msikilizaji wangu. Baada ya sauti ya ajuza huyo kusikika, ghafla mbele ya Achiwalila wakati anakimbia, ilitokea taa ya chemli. Mwendo wa Achiwalila uliokuwa kasi ulionekana kupunguza ghafla, kisha akasimama huku akipepesuka, kwani alikuwa katika mwendo mkali sana. Baada ya Achiwalila kusimama, alijiuliza maswali. Taa hiyo imefikafikaje hapo alipo?
kwani aliiona kwa wale watu ambao walikuwa wamekuja kule kisimani. Na hasa taa hiyo ilikuwa imeshikwa na yule bibi. Sasa imefikafikaje hapo alipo? Kabla Achiwalila hajapata jawabu la swali lake, ghafla alitokea yule ajuza. Hapo Achiwalila aliogopa sana, kwani ajuza huyo hakuwa na muonekano wa kawaida, alikuwa anatisha sana. Achiwalila alipiga hatua moja moja kurudi nyuma, akitafuta chocho ili akimbie. Lakini kabla Achiwalila hajafanikiwa kukimbia, ajuza huyo alichukua ile taa pale chini, kisha akanyoosha mkono wake kumnyooshea taa hiyo Achiwalila.
Okay, usiogope mtoto mzuri. Taa hii itakusaidia katika maisha yako. Ila mjukuu wangu, ila kinachotakiwa mjukuu wangu, usi
Achi, we Achiwalila, amka, amka.
Sauti ya bibi huyo ilisita na kukata kuongea mara tu baada ya Mihayo kumwamsha Achiwalila. Hivyo basi Achiwalila alikuwa akiota ndoto hizo kipindi alipokwenda kupumzisha jicho lake kwa usingizi.
Mihayo, unataka nini Mihayo? Nimelala, mpumzika. Unataka nini?
Alisema hivyo Achiwalila kwani aliona ni kama bugudhi kuamshwa, kwani alikuwa amechoka kwa kipigo na jicho lilikuwa linamuuma sana.
Nimechoka Mihayo, kwani unataka nini?
Alirudia maneno hayo Mihayo huku akiwa ameziba pua zake, kisha akaendelea kwa kusema.
Nguo zangu mimi chafu, umenipiga shuleni, amka ukazifue.
Alisema hivyo Mihayo, maneno ambayo yalimchoma sana yatima Achiwalila. Kiukweli yatima huyo hakuweza kuvumilia, hivyo ilibidi amjibu kwa jeuri sana mtoto huyo.
Asa Mihayo, si mwambie mama yenu tu akufulieni. Kwanza hii nyumba ni ya kwetu, ameijenga mama yangu na baba yangu. Sasa mimi bwana, sitaki usumbufu, niacheni mimi nilale, naumwa.
Alijibu hivyo Achiwalila. Kumbe wakati anasema hivyo, mama yake wa kambo alikuwa sebuleni akiwaandalia watoto wake chakula baada ya kutoka shule. Kwa hiyo maneno yote aliyosema Achiwalila aliyasikia, ambapo alizipiga hatua kumfuata chumbani yatima Achiwalila, kisha akasema.
Weachi wewe, umesemaje? Hebu rudia ulichokisema. Sasa leo nataka nikuoneshe kuwa nyumba yako wewe ni kaburi la mama yako, na sio hii unayoifikiria wewe na huyo alokuzaa kisha akakutelekeza.
Yaani wewe mjinga, nitakutimua timua hii minywele yako hii, nitaivuta, nitaing'oa.
Alisema hivyo mama huyo huku akimvuta mashavu yake na nywele zake yatima Achiwalila.
Mamangu, tafadhali mamangu, usimtusi mamangu. Mama, ni bora unitukane mimi na sio yule aliyenitunza mimi tumboni kwake miezi 9 akanizaa. Tafadhali mamangu, mpe heshima mama yangu.
Mama huyo haikuona inatosha kwa Achiwalila, alimshika mkono wake wa kulia kisha akaanza kumvuta akimburutia nje ili kuendelea na kipigo chake alichokuwa akimpatia yatima Achiwalila. Walipofika nje, maskini yatima Achiwalila, mwanga wa jua, miali iliyokuwa ikiambaa angani iligota katika jicho lile bovu la yatima Achiwalila. Jicho hilo ambalo lilikuwa limeviria damu. Maskini jicho la yatima Achiwalila lilipofuka, kwani mishipa ya damu ile iliyokuwa imeviria damu katika jicho lake iliweza kushindwa kuhimili miali ya mwanga iliyogota katika mboni ya jicho lake. Hivyo basi jicho hilo la yatima huyo lilipofuka pale pale.
Jicho langu, jicho langu mimi, Achi mimi, jicho langu mimi, sioni, sioni mimi jamani, sioni tena mimi. Jicho langu.
Hakika yatima huyo alisikitikia jicho lake, asiamini kama tayari amekuwa ni mlemavu wa jicho moja. Lakini wakati yatima huyo analia kwa hisia kali, huku mama Mihayo akijiandaa kumwadhibu zaidi, mara ghafla kwa mbali alionekana mama Walemi akizipiga hatua kuja nyumbani hapo kwa mama Mihayo. Nyuma ya mama Walemi alikuwa ameambatana na mgambo. Mama Mihayo baada ya kugeuka na kumuona mama Walemi akiwa ameambatana na mgambo, alistuka sana, kwani alikumbuka mama huyo kwa mara ya mwisho pale walipotupiana maneno makali. Hakika mama huyo alikuwa amejawa na dharau kubwa sana. Hivyo baada ya kufika mama Walemi hapo, alisema
Afande, ndio huyu mwanamke mwenyewe nilikwambia, yaani hafai hata kukaa katika jamii ya watu.
Mama Walemi akimwambia yule mgambo aliyekuja naye. Mgambo naye baada ya kuhakikishiwa kuwa mama Mihayo ndiye mtuhumiwa, Haraka sana aliamuru mama huyo apite mbele. Mama Mihayo alishtuka baada ya kuambiwa apite mbele. Alijiuliza.
Nimefanya kosa gani mimi?
Alijiuliza hivyo Mama Mihayo, hali iliyomfanya aduae kwa sekunde kadhaa, kitendo ambacho kilimfanya yule mgambo kumpiga teke huku akisema.
Arowe mama, unapoambiwa kistaarabu, hebu pita mbele mara moja hapa.
Baba, afande, afande. Sawa afande.
Alisema mgambo. Kwa kweli Mama Mihayo alipita mbele na hapo safari ikawa imeanza. Wakati huo huo Mama Walemi alichuchumaa chini kisha akamnyanyua Achiwalila ambaye alikuwa akilia kwa uchungu huku akiwa amegusa jicho lake la upande wa kushoto, kwani tayari jicho hilo lilikuwa limekwisha haribika kutokana na damu iliyokuwa imeviria ndani kwenye jicho hilo. Hata pale Mama Walemi alipomnyanyua yatima huyo, yatima huyo alishika jicho. Kiukweli Mama Walemi alishtuka kisha akamuuliza Achiwalila.
Achiwalila mwanangu, mbona uko hivyo? Kulikoni mama?
Alihoji Mama Walemi akimuuliza Achiwalila, lakini Achi hakujibu kitu chochote zaidi ya kuendelea kulia. Wakati huo huo ilisikika sauti ya mgambo ikimuhitaji Mama Walemi. Mama Walemi alimpeleka Achiwalila ndani, akafungua fundo alilokuwa amelifunga kwenye pembe ya kitenge chake. Akatoa noti ya shilingi 2000 akamkabidhi Achiwalila, kisha akamuaga huku akisema.
Utanunua daftari mwanangu.
Asante mama Walemi, asante sana.
Ngoja niwawahi wale ili tumkomeshe huyu mama. Nyamaza, usilie mwanangu. Mwisho wa mateso yako umefika sasa.
Alisema hivyo Mama Walemi huku akijifunga vizuri kitenge chake, na baada ya hapo akatoka nje. Nje hapo aliwakuta watoto wawili ambaye ni Mihayo pamoja na Wini. Watoto hao walikuwa wakipaza sauti ya vilio wakimlilia mama yao. Mama Walemi alipowaona aliwaambia.
Pumbavu zenu. Mama yenu anavyomtesa mtoto wa mwanamke mwenzie, nyinyi mimacho kodo mnaangalia. Sasa na nyinyi onjeni joto la jiwe kama alivyokuwa anapewa mwenzenu. Pumbavu nyinyi mliojaa roho mbaya kutoka kwa mama yenu. Waangalie ovyo. Mapaka shume nyinyi wakubwa.
Alisema hivyo Mama Walemi. Hakika alionekana kukasirishwa sana na unyama wa Mama Mihayo. Katika vyombo vya dola Mama Mihayo alifikishwa, ambapo alipelekwa katika ngazi ya juu kabisa mjini. Huko aliweza kutiwa ndani kwa kosa la kumnyanyasa yatima, ambapo laiti kama huyo mama asingelikuwa na watoto wengine, au laiti kama mume wake angelikuwepo, basi hukumu ingelitoka mara moja. Lakini uwepo wa watoto hao ambao unahitaji malezi ya mama ulimfanya Mama Mihayo kuambulia kipigo kikali kutoka kwa jeshi la polisi waliomuweka lock up, ikiwa kama kumpa onyo tu. Kiukweli Mama Mihayo alipigwa sana huku akiulizwa.
Arowe mama,
Oh, ay, afande, afande.
kwa nini unamtesa mtoto wa mwanamke mwenzio? Au wewe kwenda reba? Ha?
Yo mama, yo mama.
Ngoja tukubambikizie hili kesi la mauaji uende ukaozee jela huko. Mjinga wewe.
Nimekosa tu afande, nisamehe. Nimekosa afande.
Huo ndio mwisho wa sehemu yetu Ya 15. Mpenzi msikilizaji wangu, tukutane tena katika sehemu ya 16. Mimi msomaji wako Omary Yusuph. Asanteni sana, bye bye.